Mumewe katika kazi na biashara zake, na kwa njia ya moyo mtakatifu wa Yesu mume na watoto wake wajaliwe neema na baraka, wawe na amani, jalia uponyaji na mafanikio katika kazi na masomo. Ndugu zangu, mara nyingi sana ukiwa na matarajio na hayo matarajio yakawa kinyume chake, wengine mnakata tamaa, wengine mnakuwa na hasira, wengine mnaweza mkatenda uovu wowote kwa sababu tu mambo hayakwenda vile unavyotarajia. Na pengine mbaya zaidi pale matarajio yako yanapokuwa makubwa. Ndugu zangu, matarajio ya Mwenyezi Mungu katika nafsi ya kila mmoja wetu ni wokovu. Na sisi tunavyokusanyika kama hivi kanisani kusali, tunavyoonyesha moyo wa ibada, matarajio ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi ni watu wenye mioyo iliyo safi. Ni matarajio ya Mwenyezi Mungu kwamba sisi tuna mioyo inayompendeza Mwenyezi Mungu. Lakini hata kama si hivyo, matarajio ya Mwenyezi Mungu ni kwamba jinsi tunavyoonekana tunafanya bidii ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Ndugu zangu, kinyume na hapo ni kwamba tunatengeneza hasira ya Mwenyezi Mungu. Na labda pengine huwa sisiti kusema ni afadhali mtu kama muovu uonekane kuwa ni muovu, lakini kama unafanya bidii ya kuonekana mwema, unafanya bidii ya kuonekana mtu wa ibada, lakini isiwe kwa muonekano huo wa nje, kwa sababu ndivyo watu wanavyotarajia kwamba wewe ni mwema, wewe ni mnyenyekevu, wewe ni mvumilivu. Sasa hayo ni matunda ya Roho Mtakatifu ambayo yanapaswa kudhihirika katika maisha yetu. Na hivi Kristu anavyokuja katika nafsi ama roho ya kila mmoja wetu, anatarajia akute tuna mioyo ya namna hiyo. Vinginevyo tunatengeneza hasira na hukumu ya Mwenyezi Mungu. Na ndivyo tutakavyosikia katika Injili kwamba Kristu anakwenda katika mtini akitegemea atapata huko matunda, lakini anapofika katika huo mti wa mtini hapati matunda yoyote, na kwa hasira anaulaani nao unanyauka. Ndugu zangu, na sisi kwa yale